Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari.
Hivi yani. Mapiano yale hivi yani. Yaani.
Kwani yule mchumba yuko huko juu?
Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari.
Vipi?
Dua unyama.
Ah, fresh.
Vipi mjomba?
Ah, kama kawaida.
Sana.
Sana.
Hizo hapo.
Ila mwanangu.
Vipi?
Kama kawaida. Dawa ipo.
Maelekezo kama kaa hapo.
Ah, kama kawaida mwanangu. Nge cha buku.
Baridi sema hapo wenyewe bado tuko kwa mjomba. Iko tayari.
Ah, baridi mwanangu.
Mazingira mengine hapo wenyewe tujue tunafanya. Sasa hapo.
Ah, kega. Ina noma.
Vipi mdogo wangu umekula sema hapo wenyewe?
Ah, nimekula mwanangu, wewe zinia sasa.
Ah, mjomba vipi?
Baba acha.
Maskari?
Poa, sio askari.
Sasa shida ni nini?
Kwa hiyo ni polisi? Ah. Sio polisi.
Sisi tukaja tumeisha mwanangu.
Mwanangu sasa vipi mwanangu, turusha sana pale, tutajua polisi tumeisha ndugu yetu vipi?
Mwanangu sio polisi. Poa. Yule demu.
Ah, mjomba, si tukajua jeda mwanangu.
Ah, mwanangu tukajua tumeisha tayari.
Asa yule demu amenikubali kichizi. Afu yule demu sijaambia mimi kazi yangu. Umeelewa hapo? Yaani tukikutana, mimi nakula kodi na kwa safi nini tunapiga story.
Kumbe mchumba. Kwani wewe mchumba yuko huko juu?
Shida sio hiyo. Shida ajui kazi ninayofanya sijamwambia.
Ndio.
Unaona?
Tukutane, nakula kodi, nakula nini? Safi. Hajui kazi yako hivi ndio mimi ndio napata hela. Nabadilisha nguo na kodi kila kitu ni misheni hapa. Ila sijawaambia. Ndio hilo mwanangu.
Kwa shida mchumba ndo kakubambanya.
Eh, baba.
Haujui mwanangu, ila uliturusha sana pale mwanangu, hata chochote sasa.
Sina chochote wanangu, mimi ndio nenda katika misheni zangu hizi hapa.
Wewe jipapase, wewe jipapase chochote mwanangu.
Acha mambo yako bwana. Acha mambo yako, mimi sina hela.
Ah, mwana jipapase.
Mimi sina hela.
Waonda kaje sasa mwanangu, umetuzengua sana ndugu yetu.
Sasa mwanangu umeturusha kichizi.
Ndio hivyo wanangu. Ndio hivyo.
Rusha, umeturusha.
Sema baridi wanaweka endelea na mission town.
Baridi.
Sawa. Mimi baadaye pale nakuja nini wewe nikula?
Yeah.
Eh, labda nije pale sawa.
Fanya hivi Oa, sio hivyo mwanangu, kwani muonesha chochote.
Chochote wanangu, sema nitakuta baadaye pale. Kwa baadaye pale nakuja kula vitu, si unajua? Eh. Hivyo wanangu.
Baridi.
Haina noma mwana.
Eh, familia hii familia kubwa. Sema ndio hivyo, si unajua?
Haina noma mwana.
Eh, mkajua wewe mkajumlisha nini?
Eh, mwanangu kweli.
Eh. Da. Kwa mjini bwana, lazima wafanya kazi huyo. Katika mission town. Mjini hapa.
Huyu naye huyu.
Mwenyewe. Ah, nimeweka mwanangu huyo. Ndo la kwa mtoto namweka kwa analia. Oe. Ah, salama salama, vipi? Nishafika hapa mimi kajua labda bado huko hapa, mimi nishafika hapa. Uko wapi? Ah. Wewe njoo, wewe njoo, njoo. Wewe njoo, njoo na hela, njoo, njoo na hela chap chap na nirusha hapa, chumba kitabebwa. Au unataka niuze? Ah, hapo hapo. Kijana njoo kwanza hapo tuongee biashara. Hapo. Namna hiyo. Hapa ambaye hapo miezi 6. Mwenye nyumba kuna naambia. Nyumba na mudu yule. Nikimtishia mwambie mimi wanajeshi. Ah, ushafika?
Wafadha Shafika bwana.
Vipi?
Safi.
Ah, unarusha maana ongea kwenye simu hapo unarusha mwambia ushafika.
Ah, kwa hapo sikuwa mbali wala nini.
Kumbe kwa hiyo nimekuja mtaani kwako, unaona kapi?
Pale kwa juu kidogo pale ukipita njia panda pale mbele yake kwa pale kwa nyumba pale.
Ah, pale kwa Makibo.
Pale pale. Mbona pajua tena?
Nishapeleka paka jango. Wewe mwingine pale kuna mwanamke fulani yuko pale.
Kile kimama kile.
Nimempeleka mwenyewe. Nimempeleka mwenyewe kile.
Ah, wewe mwenyeji sana.
Ah, mimi mtaa wote wanajua mtaa wote. Yaani listi za vyumba ziko hapa, listi ziko hata listi za vyumba ziko hapa.
Yes.
Wewe unataka wapi? Chumba unataka chumba. Unataka chumba gani unataka?
Humo humo tunajua tena mambo yetu yale.
Choo humo humo, bathroom.
Mumo kila kitu bafu mumo.
Sasa hapa kuna chumba cha laki, kipo cha 80, cha hicho 150,000, choo bafu inajitegemea, choo kinajitegemea. Hicho cha 80 chumba na choo peke yake. Kama unaogea na kunya umo umo, unachafua mazingira umo umo. Sawa. Sasa je, unataka cha labda wewe unataka cha bei gani yani?
Wow, asa hicho sasa cha laki na ngapi umesema?
150,000.
150,000. Hicho ndo kinanifaa.
Kinakufaa.
Kinanifaa.
Miezi 8 dai mwenye nataka.
Ala! Miezi 8.
Au kwa miezi mingapi wewe?
Mimi hapo nilikuwa na miezi mingapi unajua? Mitano.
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 Hapa mitano mwenye nyumba achukue. Labda mimi niongee naye, mimi nikifika pale nitaongea naye au la nitamudu. Kwa sababu mwenye nyumba tulipie miezi 6.
Ah, wewe si dalali. Wewe dalali, si ndio?
Miezi 6 inabidi ulipie. Kwa sababu tukipiga mahesabu 150 bwana. Mara kama 6 ni 90 tu. 900,000 eh?
9 au sio?
Hivi laki ngapi? Ni hela nyingi.
Hiyo juu yako.
Tunajua kule kule.
Ah, tunajua. Kwa hiyo Ah, tuondoke.
tuondoke basi. Hela una hapo umekuja nayo?
Hela ngoja nichungulie hapa. Hela ipo. Hela ipo. Au wewe tufanye hivi. Mimi nitakutumia.
Nitumie kabisa advance.
Au vipi?
Nitumie advance.
Advance.
Wewe andika tu namba ya simu, nakutajia. Namba ya simu naangalia pembeni.
Andika namba ya simu.
Taja, andika. Umeshabonyeza?
Tayari.
06 78 06 19 58.
78 19 58.
Tuma kabisa hapo, angalia namba itakuja hapo, andika Wakwetu Mweusi hapo.
Wakwetu Mweusi. Mbona mweupe?
Ah wewe, mimi mweusi black hapo. Oh, tayari nimeingia.
Tayari imeingia.
Nimeingia.
Laki ngapi hiyo?
Umetuma 200,000 tu. Umetuma 200,000. Sasa hii 200,000 utaongezea kwa mwenye nyumba kwenda nitamwambia. Nyingine baki utaongezea?
Sawa sawa.
Utaongezea kule. Njia hii hapa hii. Twende pita, utapita hivi.
Tayari eh?
Eh, tana hivyo mbele kwa
Sawa.
Katuma 200,000. Ila 200,000 ingia mfukoni. Miezi kwa sababu 200,000 yenyewe ndio kwanza ila ugali. Mbona utanikoma mwaka huu? Au dai una hela. Mbona dai tunasema dai hatujengi. Hatupati hela nyingi. Sababu ukipata hela kunywa bia. Hapa nikienda kule nacheza tu ile ya hivi mapiano ya hivi ile. Mapiano ya hivi yani. Yaani mtoto anafia jicho. Ni kama atakudedi yani. Siku moja mwanangu nusu akasema wewe unataka kufa au? Kumbe anacheza mapiano. Aliachi chichi 200,000. Sasa 200,000 kwenda pale achukua pale yule demu. Mke wangu yeye nikienda kwa mke wangu kule naambia nimeingiza jelo 2,000. Kumbe 200,000 kunywa bia pale mademu wakali. Si wanaume bwana. Mwanaume anaoa mwanamke mmoja. Huyo mwanaume au mwanamke, mwanaume alipui mali. Bia pale. Jaza meza. Jamaa kienda kule anamwambia lipia. Chupa yenyewe kumbe hata sio 150,000. Chupa 100,000 tu. Hapa mjini watanikoma mbona? Mwendo kuna bata tu. Akija weka, weka, ingiza, kalie mbele.
Asema sharafu. Nashukuru kwa kidogo nilichokipata. Kinanisaidia kwa chochote.
Hapa yani nyumba hapo na kabati. Yaani haina haja hata kubomoa useme kwamba uanze kujenga upya. Hapo naongezea tu naweka fence hapa, gari lako ndinga yako inakaa hapo eh. Umeona hapo? Hapo umejengea jengea yani mimi nakuaminia bosi wangu eh.
Kanisa nimeweka fezi.
Sio tena. Una yaani hapa yani sio na vitu za bosi wangu.
Dalali unaongea. Unaongea. Dalali unapenda hela je?
Ah, sasa kwa unapenda hela. Wewe nisikize kwa kitu moja. Kwanza game la kwanza hapo. Umeona? Nyumba ipo, unapangisha gorofa yako hapo. Unaongezea gorofa yako hata ya 2 3. Gari lako kitu ukitumia bosi hiyo amkosa kwa gari hii. Na nafika natulia hapo.
Mimi nyumba nimeiona na nimependa. Vipi kuhusu wapangaji?
Kuhusu wapangaji haina shida yoyote. Au kwanza si wapangaji. Waimba haijapangishwa. Au ni special for you. Kwa ajili ya kufanya fanya usafi hapa.
Viingereza vyako vinanitisha dalali.
Sasa nakutisha da, sio nakutisha. Kwa sababu gani unajua nyumba ikiwa wahenga anasemaje? Nyumba ikiwa yenyewe
Nyumba mimi na tatizo liko sio kuhama, nyumba ikiwa yenyewe inaharibika.
ingekuwa hame hapa. Wahenga hao. Ndio maana ungekuta pana nyasi ungesema oh baba tunaweza kusafisha hapa sio lake. Hapa ile kusafisha. Hapa ni wewe.
Sawa.
Unamwaga zege, gorofa nini? Hapo kwa sababu magari nyinyi. Kesho kuna gari hapa.
Mimi nakwambia bwana dalali. Nimekuja hapa nimeangalia kote mazingira yake nimeyapenda, lakini humu kuna mtu, humu kuna mtu. Vipi kuhusu hawa watu?
Hao sio wapangaji.
Basi haina shida, twende.
Alafu sijapangisha.
Basi haina shida, twende.
Yaani hao wamekaa special for you kwa ajili ya kusafisha safisha.
Kwa hiyo
Yaani special.
mbona dalali unachanganya? Yaani sikiza nikwambie.
Hamna, sio kama nakuchanganya.
Una maneno mengi mpaka Viingereza vyako vinanitisha. Sikiza nikwambie kitu. Hii biashara mimi nimeipenda. Kikubwa zaidi tumpigie mwenye nyumba aje tuweze kukutana naye tutie saini, mimi nimalize. Hivi bwana dalali na maneno mengi mpaka unanitisha Viingereza vingi. Sasa sikiza nikwambie kitu. Vipi kuhusu mwenye nyumba na taarifa yote hapa kuhusu hapa?
Mpaka nakuja hapa ina maana kila kitu nishakabidhiwa, kila kitu yani.
Ewe bwana mchawi.
Sio mchawi, nimetoka Iringa kuja Dar es Salaam.
Halo.
Uzima upo kama wote, niambie.
Niko poa, bora hata umenipigia shoga yangu, kwani nataka nikupigie na ubuyu huo.
Uwe.
Hey, kuhusu mimi na bebi wangu yani.
Oh.
Yani bebi wangu huyo ni mzuri. Ni mtambo yani, anavaa vizuri wewe.
Bebi wako tena? Anaitwa nani?
Daddy MC.
Oh wow, nimependa.
Anavaa anatupia huyo. Nakutambishia shoga yangu. Siwezi kuachana naye. Yani medata si kwa ensamu huyo. Anaita, anavaa huyo.
Mzuri tena. Nataka lini unipeleke nini nikaonane naye?
Shoga yangu utamuona tu. Ana bonge la kazi hilo. Hey, utakuja kumuona shoga yangu.
Dalali, utakosa hela vipi wakati wewe ndio kila kitu?
Hamna. Hamna sasa. Hamna shida yoyote. Kama shida ndio hiyo tu. Hamna shida, poa. Fanya mpango.
Basi haina shida, twende.
Sio maneno mengi yani.
Twende.
Nani? Umeacha shule kwa ajili ya wanaume. Tena unaacha. Sijapenda. Sijapenda hiyo tabia.
Unakuambiwa tulia. Tulia. Wasela huko kibao. Watu nakuonyesha kama kuna masela ma. Nakuonyesha kama kuna masela ma. Mimi sawa huko. Mbele hapo. Tulia hiyo wewe. Blaza. Ah, fanya kuchemuka chap. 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 Kimbia. Oh, achana naye sila.
Mambo. Mzima. Mambo. Njoo basi bebi wangu, nimekumisi. Fanya chapu.
We jamani. Wow. Ndio wewe? Bana, mimi nipotea rafiki yangu. Pita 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 pita. Nikakumbuka kuna kitu jekundu. Nikaingia mishati. Kwanza mpendeza. Mpendeza na mishepu yako. Wewe! Lakini kuongea sana majirani wakasikia.
Karibu.
Haina shida.
Kweli. Nakumisi sana.
Jamani. Sasa unajua nini? Mimi nimefurahi. Sawa. Nimefurahi hapo pia nimekuletea zawadi.
Zawadi gani? Kitu gani?
Kwanza rafiki yangu nilikumisi muda mrefu.
Mimi pia nikumisi sana.
Sana. Unanizidi mimi?
Mimi nakuzidi.
Muongo wewe.
Kweli.
Kweli? Fanya hii.
Mm.
Fumba macho.
Gani?
Nyosha mikono. Ehe. Fumba macho. Macho macho. Fumba macho. Macho macho. Fumba macho. Macho macho. Fumba macho. Macho macho. Fumbua.
Wow. Ah.
Nikasema leo sitaki nichukulie sijui viazi, sijui chipsi, sijui kuku.
Mm. Mm. Mm.
Leo pipi kijiti tu na kila mtu ya kwake.
Sasa kijiti bebi, mimi nimekuwa mtoto.
Wewe bibi hujakulaga.
Ah, nilikuwaga hapo zamani.
Tunakumbushia. Nilisha mimi nakulisha.
Tamu.
Unajua bwana, mimi nikiwa na wewe, mimi najisahau kabisa, ile kama niko peponi vile funa ile na papa.
Mm.
Na paa juu. Tegeje. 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 Ah. Kingine sasa.
Ah, mhm.
Unajua unapenda matunda. Nikutia
Wow. Asante baby.
Be free kwa siri, be kwa free, kwa be free, kwa free, kwa free, kula. Vipi leo nikuimbie nisikuimbie? Nyimbo gani?
Mm.
Unakumbuka nilikwambia kuna nyimbo nilikuwa rekodi.
Eh.
Nishakuimbia wewe.
Mm.
Hiyo special for you. Ya kwako wewe. Ehe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe mama. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe mama. Nasema mitembeo yako unanichanganya sana. Basi na mavazi yako. Unanichanganya sana. Mimi nasema na mishepu yako unanichanganya sana. Basi na sura yako.
Ah, nyimbo nzuri sana baby.
Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Umependa.
Nimeipenda.
Lakini ya baridi.
Baridi. Ndo nzuri.
Tunapiga.
Napiga.
Fresh. Sasa bwana, sija kuchelewa. Unajua katika harakati fulani hivi kuna show naenda kufanya kesho.
Mm.
Nakupiga show.
Niko.
Mbagala za game. Oh! Pale kutakuwa na Moshizo, Kutakuwa na maufani, kutakuwa na kibao.
Ah. Ehe.
Mimi ndo inawezekana nikakupitia au mimi unajua zile kazi za watu.
Eh.
Sina mengi. Kuna lingine?
Hamna lingine, nilikumisi bebi wangu kukuona, nimefurahi sana.
Mimi nikwambia nimesi nini? Turudie mechi.
Ah, tutarudia hata usiwaze bebi wangu. Mimi na wewe tena.
Poa.
Ah, poa baby.
Naomba nikuache.
Haya, bye.
Mission Town, Mission Town, kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari.
Wa zombi. Wapushe. Wa mzungu Mwarabu. Charabu charabu.
Ah, vipi?
Safi bwana.
Upo?
Mimi nipo bwana.
Ah, nakuona.
Mimi nipo kabisa.
Eh, naona eh?
Eh.
Vipi kwenye mishe zako eh?
Unajua mishe zangu ni Mission Town muda huu.
Ah.
Eh.
Sasa mimi kuna mtu kanasa hapa.
Eh. Kanasa.
Yaani kila kitu kiko hapa.
Kwenye simu.
Kila kitu kiko Na Google.
kwenye simu.
Yaani mimi ukitaka firigisi.
Eh.
Ukitaka firigisi za binadamu. Ukitaka maini.
Eh.
Maini ya binadamu.
Eh.
Yote unapata. Sio hata ukitaka makalio ya Lubumbashi. Sio makalio unajua wewe.
Ah, ya Lubumbashi.
Ya Lubumbashi kule. Napigaga simu. Wao kwetu. Eh? Mimi nataka kuna mtu kanasa hapo. Sasa mimi kuna watu wanatafutaga. Dali. Hamna mtu hapo. Dali. Kila kitu unachokitaka. Kama unataka kama unataka maisha yashachoka yani.
Eh.
Kama ushachoka?
Wapo.
Sio wapo, yani kama unataka kufanyiwa.
Ah, wewe. Siboi kwenye mishe zangu zile.
Mission Town?
Eh, Mission Town zangu zinajua.
Vipi mpaka baka baka mke wako anakutia makofi nini?
Wewe acha tu jirani yangu.
Mbona umepotea hivyo?
Ah, mimi nipo.
Badilika.
Nimebadilika tu kwa kawaida yangu.
Yaani mimi nashtuka huyo nani anakuja? Ah, bwana. Hebu zunguka. Ah. Wewe mtoto umeenda kupaka madude gani huko Masele au kigodoro?
Hamna. Hata sijaweka godoro.
Ah, ndicho. Unajua mimi nimepoteza namba yako muda mrefu, unajua toka wewe umepotea. Je, namba yako basi.
Ah, sasa mimi na bibi wangu.
Sema sio usifanyie hivyo rafiki yangu. Wewe nije namba yako mimi nitakucheka.
Kweli.
Siri yangu mwenyewe.
Mke wako anakupiga?
Sema wangepiga hata mke wangu amenikaba.
Ah, umekabwa?
Wewe acha tu.
Pole sana kijana.
Wewe acha tu, wauni sio watu.
Wauni?
Sio watu.
Ah, ndio wakati za Mission Town. Maana nikwambia kitu moja?
Eh.
Kipindi kile naingia mkoani, natoka Iringa.
Eh.
Na nashuka Ubungo kule. Ndio kwa stand kule Ubungo.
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 Sasa tupo Mbezi sasa hivi.
Sasa ndio maana mnakabwa.
Acha tu. Eh, kila kitu ambeba, kila kitu.
Wauni walikupitia yani?
Kila kitu alibeba.
Ah, basi wauni sio watu wazuri. Kwa hiyo tayari wauni walikupitia yani. Ah, mimi nauliza tu.
Nini?
Sasa kwa sababu mtu kanasa hapa, ngoja mimi niwahi kosa hela.
Eh.
Mimi mwisho wa mwezi naenda kulewa. Kwa huu mwezi huu ni mwezi wa kutafuta maokoto.
Sio mbaya. Na mimi naingia zangu ya Mission Town zangu unajua muda wangu.
Ah.
Eh.
Hata wale nao wale walikuwa kwenye Mission Town, wanataka wasipo kuna nini? Watakula nini sasa?
Ah, sawa vizuri. Wale nikabangalia hivi. Wewe mimi sana.
Ah.
Wangu hapo kama mtu umepigwa kama mpigwa denda yani.
Ah wewe.
Sasa hapa ngoja mimi niende hivi.
Eh. Wewe mimi kwa shughuli zangu zile.
Kwa noma.
Eh, kwa hiyo
Kijana unataka hela kijana?
nataka hela kijana.
Unaweza?
Siwezi.
Eh? Acha kuogopa.
Hivyo siwezi.
Ah, toka bwana oa.
Hivyo siwezi hivyo.
Mume wangu sasa hivi.
Kwa hiyo umefika stage sasa hivi unanyima namba mimi au sio?
Ndio.
Kwa hiyo umepata bahati sasa hivi nini na kulalamikia nini sasa hivi kwa uhakika mimi tena basi. Sema sio kweli, mimi nitakutafuta kwa muda wangu.
Ulompata usimwache, maana nakupa nilivyokosa mimi. Mungu abariki fungate, mwe wa halali awaepushe kuzini. Wala mwambie sikuchape, ah, kumbona sikukuchapa mimi. Nawe jeuri uache, sifa mama uchunge yako ndimi. Siwezi sema nimesusa, takuwa muongo kama kitokea fursa.
Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari. Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari.
Safiri kaenda mkoani.
Jamani, hata hajaniambia kwanza kama kasafiri.
Ndio hivyo kaenda kumsalimia mama yake.
Nilikuja nimpie ubuyu kuhusu mume wangu.
Niambie hata mimi si shoga yako.
Jamani, nimepata mwanaume huyo.
Shoga yangu
Yaani kina changu hapa hicho ni smart, kinanitunza ndio kilichoniweka mjini.
kinakutunza mjini hapa eh. Ah, Kidawa yupo na mimi nifanyie mpango. Sawa basi.
Hata usiwazi shoga yangu, takutetea Arabu, mwana wa Bongo, Bongo anadanganya sana.
Shoga yangu maisha yenyewe magumu haya mjini, uze maji huko juu pate hela nitafutie shoga yangu.
Si ndio hapo shoga yangu, nitakutafutia hata usiwazi, nitakutafutia Waarabu tena wale.
Haya.
So unajua sasa hivi si watu tunatoka na watu wako mbele mbele.
Au ndo wanala so wauni wauni wa mjini hawa sasa waongo waongo tu wanadanganya nitakuoa kwa.
Yani we acha tu, si unajua tena.
Haya shoga yangu.
Hawakuoni kuchezea tu.
Nakwambia mume wako anafanya kazi gani?
Shoga yangu hapo ndo sijui, lakini anaonekana yupo smart yani nini, yani anapiga pamba kali sana. Yani uhakika.
Shoga yangu na mimi nifanyie mpango, maisha magumu.
Shoga yangu nitakufanyia hata usiwaze.
Yaani nakwambia.
Nitakutafutia Waarabu.
Haya poa, mimi nipo.
Shoga yangu.
Haya Kidawa mpaka anipigie mama, maana simu anatumia ya mama yake.
Mamake sasa hivi amwamini, anajua anatembea na wanaume sasa hivi si unajua waongo sana eh.
Eh.
Ndio hivyo shoga yangu.
Mission Town,
Bye.
Haya.
Mission Town.
Mission Town, Mission Town, kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari.
Oa tula mwanangu we mshamba nini?
Mdogo wangu wewe kweli mdogo wangu.
Oa mwanangu we chula nini? Nge mali zangu.
Nani chura mkali wangu. Mali zako.
Oa nge mge.
Kwani umenipa mali zako saa ngapi?
Anige mali zangu nige.
Ah.
We mshamba tu mtoto chula nini? Nge mali zangu.
Sasa mbona sio
Oa nige unige. Nige unige.
uko serious? Ah, baba.
Oa nige mali zangu mwanangu.
Ah, basi ah
We mshamba tu mtoto chula nini? Nige mali zangu.
basi mbona sio shika.
Oa nige mali zangu.
Ah, shika.
We mshamba nini? Mshamba nini? We chula nini? Unaliwa nini? We Zuchu tu mwanangu. Dada tu wewe. Sila.
Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town, kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari.
Jirani yangu vipi?
Jirani.
Mbona umekaa kinyonge unalialia tu?
Ah, nilikuwa na kazini jirani yangu, nifika pale nikakabwa, yani kila nilichokuwa nacho yote nimechukuliwa vyote. Ndio hapa nipo nimekaa na waza naendaje nyumbani, hata nikifika nikieleza nitasemaje.
Aise, pole.
Na ndio nipo hapa sasa nawaza nafikaje nyumbani, hata nikifika na nitaeleza nini. Kwa nipo zangu hapa ndugu yangu jirani yangu.
Haya ndio vijana wa mtaani walivyo. Wewe rudi tu nyumbani kaongee na mkeo.
Sawa, mimi nitaenda.
Haya poa, mimi naenda zangu huko kwa jirani.
Sawa jirani yangu. Haya.
Mission Town, Mission Town, kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari.
Mambo
Poa mzima.
mzima, sijui za
Ah, mimi mzima. Ah, naona mapema tu.
sio mapema tu.
Eh. Kwa vipi sasa tunafanyaje?
Shauri
Ha?
na 5,000 tu.
Shingapi? 5,000? Yaani mimi huyu mimi nikaona kuna bao langu kwa shilingi 5,000. Sema acha noma eh. Mimi na jelo hapo tunafanyaje?
Kama huwezi pita
Sema acha noma, umesikia eh?
chini na jelo kwa umeona mimi nguo za watoto. Siendi kwa jelo yako.
Kwa hiyo unaenda uendi?
Siendi.
Sema dada acha noma, umesikia eh?
Yaani siendi. Chini na jelo kwa umeona mimi nguo za watoto.
Mission Town, Mission Town.
Ndio nishtua. Ah, umetulia vijana. Wa, simu unazingua mwanangu. Nini tena? Bosi wangu anakwambia unaenda kazini leo. Ah, sema leo mwanangu nimepumzika. Unajua kawaida. Hakika uhakika. Ah, unapenda sana. Hamna mambo, hamna mambo ile kwa aje leo.
Angalia. Hamna, anaweza kanikosa kabisa. Haya. Eh. Mangu nipiga hata picha moja mangu angalau kidogo nikapige nini mangapi kubwa sina kidogo. Kidogo nayo. Bora nipige picha, nataka nipige picha. Nataka ni tu simu yangu kubwa sina mangu bado mtoto mdogo mwanangu.
Simu yako iko. Sema baridi. Baridi.
Eh. Unapenda kuvimba kule simu. Au acha tuna unapenda kuvimba kinoma mwanangu. Angalia sasa. Wenyewe. Hiyo yenyewe. Mwanangu, hiyo nyama, hiyo mwanangu nikiweka hiyo mwanangu lazima watu wanione. Kweli? Hai yenyewe yao unaionaje mwanangu? Wewe mwanangu ndio yenyewe mwanangu, hebu yenyewe tupige nyingine tena moja hapo mwanangu.
Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari. Mission Town, Mission Town. Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tuna.
Babu, kila siku nduki nduki nduki. Shida nini?
Mwanangu, mimi nikajua mchumba kutana naye ndio ile.
Mwanangu usimfanishe mimi na wachumba mwanangu. Kwa hiyo unaona mimi mchumba. Mimi na wachumba.
Ah, simaanishi. Sawa. Sasa unajua mchumba mlichanganya mwanangu ujue.
Chakupagaa wewe.
Ah! Sema nini tu flash hayo mambo. Tu flash. Ila kingine juzi nimpita kule mtaani kwako pale. Na kuna watu wamehamia. Unaona? Nikasema ah, sasa inakuwaje? Wanahamiaje? Leo kuna taarifa. Nasema ndio wenyeji wa mtaani, inakuwaje? Bwana nyumba imeuzwa na bwana dalali, kama taarifa nakupa taarifa. Nyumba imeuzwa. Ila mimi nikajiuliza, watu wanahamia vipi? Eh? Sio ndio hapa ndio wenyeji mtaani hapa, hatuna taarifa zozote. Inakuwaje kuwaje?
Nyumba imeuzwa, nilimwachia maagizo bwana dalali pale bana. Sema wewe kwa mikimbizo yako usingejua.
Eh? Kwa habari za kweli?
Kisha kila kitu.
Eh, amefinish Kiingereza anasema.
Nyumba imeuzwa.
Sasa hivi wapi mazingira? Unajua pale tushazoea pale mtaani pale ile.
Hizo habari acha mwanangu. Yaani kwa hiyo mikimbizo yako hamna hata haja ya kujua maskani kwangu mwanangu. Yaani wewe unipite tu. Yaani unanichanganya kinoma.
Ah mwanangu.
Kila siku yaani wewe
Sasa zege uongo. Sawa baridi. Mimi ndakucheki. Na makosa nayo. Ila unajua nini? Unaona hizo tattoo hizo? Ibidi nichore hapa. Kuna chora na hapa, nachora pia cha mchumba ya love you.
nakwambia utachoma nafasi hizo.
Ah, mbinguni duniani.
Hapa hapa nakwambia.
Baridi tu.
Utachoma na pache sisi hayo mambo mwanangu, vitu vidogo wa chumba anakuchanganya.
Ila kweli, ila sema nini? Baridi. Yanaisha. Ila anakuja mjomba kutoa tatu.
Tuachie sisi hayo mambo.
Ili mradi town mambo yawe shwari.
I love you.
Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari.
Baridi tu.
Hivi mwanangu.
Baridi.
Kama kawa.
Maelekezo.
Eh.
Si mambo sana. Yaani kila mtoto unayekutana naye mara mchumba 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 mchumba. Wa, mtakuja kufa nyinyi.
Hamna mwanangu. Ile nataka nikumwambie ukweli yani leo.
Ah.
Eh. Ila sema nini mwanangu?
Baridi vipi? Maelekezo.
Mwanangu nimepata taarifa ile nyumba yako tayari mtu ashauzwa yani, alafu mtu ashahamia yani.
Mambo sana.
Eh.
Kila mtu anaambia hilo swala hilo, nyumba imeuzwa, nyumba imeuzwa, nyumba imeuzwa, nimwachia maagizo dalali wewe.
Kumbe wewe una taarifa kumbe.
Nyinyi watoto wadogo sio lazima kujua.
Maana bado ushazoeaga mwanangu, saizi wapi sasa?
Maanake sasa kama nishawavuruga sana.
Saizi wapi sasa hivi?
Maskani hapo sema ndio hivyo utajua tutaelekezwa.
Sio mama, sasa bado tushazoeaga pale yani. Tukifika pale utawala mwingi yani.
Au sio? Baridi.
Wapi?
Kuna kile kijamaa kifupi, yani kifupi kama vitoto vya Nigeria, kila kimbia mikuku mikuku kibao, leo kimenyenyesha yenyewe leo balaa.
Ah, kile kidadi MC kile.
Majina yenu vijana mimi najua basi.
Eh.
Kifupi kifupi tu bana, utakugumiana nacho siku moja.
Sio mbaya, mimi nakipataga kile yani. Mimi
Wadogo zangu mna majina nyinyi, mna mambo.
sema sio mbaya.
Sema punguzeni umbea bana.
Hamna wangu, kwa na amani tu mwanangu.
Baridi sema.
Fresh wangu ni wae baridi.
Dua, haina noma. Yeah.
Baridi.
Sio kweli. Mna shilingi ngapi hapa hivi?
Oa, hebu msikilize huyu hapa, msikilize.
Huyu mshikaji nimekaa naye Manzese huyu mshikaji huyu. Tena alikuwa anaokota makopo huko Manzese, ukaanza usanii lini huyu?
Sasa wewe mjua Manzese, mimi nimetoka na mkoani. Huyu jamaa anaimba balaa nakwambia.
Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Serious.
Acha uongo wewe bana.
Huyu jamaa, oya mwanangu. Onyeshe.
Sikiliza sasa, mimi namwekea simu hii hapa kama anajua kuimba.
Mimi mwenyewe naweka simu yangu hii hapa.
Eh.
Nimeweka simu hizi hapa.
Piga ngoma kama anajua hapo.
Wekeni chini simu hapo.
Nimeweka simu hizi hapa.
Oya, nachukua simu hiyo.
Okay poa.
Eh, nakusikiliza hapo.
Ah, mimi sitaki hata kupakutana hapo.
Sio uimbe kama masharafu tena.
Sio.
Hapo ondoke nazo.
Tunaonyesha kipaji tunaondoka.
Ah, piga piga.
Oya, waonyeshe.
Ila ikitokea amekataa kunzika naye nitagoma kufa. Mtoto alivyojazika kajaza weza kuna data. Yaani kwenye mapenzi kaniteka mi pembezoni sioni. Yaani kwenye bahari papa nyangumi mwingine nani? Akitembea nyuma gwede gwede anakati kilo wevere hivi ikijana unapita unapitia wapi? Ila kama I wish mngemwona, mngemwona, I wish mngemwona, amini nanga zingepaa. I wish mngemwona, mngemwona,
Hey, umesikia?
Hapo uhakika, uhakika, hapo uhakika sasa.
I wish mngemwona, nanga zingepaa.
Eh, hapo sasa hapo kidogo, hapo kidogo.
Tosha, tosha, tosha. Oya, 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 tosha, tosha, tosha.
Mshikaji anajua mwanangu.
Mimi
Mwanangu zilikuwa zinaenda hizi mwanangu.
Eh, zinaenda. Kumbe unamzala mtu.
Mwanangu mshikaji una kitu mwanangu eh? Unataka tupige simu zetu eh?
Ah.
oya,
Ah.
Ah, kumbe
kama hivyo basi
Sema
unajua mwanangu.
tuingie kwanza kati na mshikaji hapa.
nini mwanangu? Kwa baridi mwanangu. Sema nini? Hebu tu kwanza namba yako kwanza.
Eh, tupe namba uhakika sasa tupe
Sasa ndo mambo hayo.
Namba ndo muhimu hiyo. Unajua tena tushafahamiana.
taja hapo.
07 48 96 96 82.
Eh. Uhakika mwanangu.
Pamoja sana.
Sasa sisi kila mshikaji ni wangu basi.
Poa poa.
Baridi mwanangu.
Baridi sio nyewe naingia kati hapo.
Shega mwanangu. Oe.
Pamoja
Sasa sikilizeni niwaambie, sije mkazingua basi. Sikia hawa madogo wote mnawajua. Kwa ukiwa na show nini unaenda unabamiza fresh. Kuna maokoto madogo madogo nini unaokota. Sio unajua maisha, huwezi kuishi bila kuokota.
Bila kuokota.
Mimi nakubali mwanangu.
Hapo unyama sawa.
Sema
Sema usikate
Shega.
nini mjomba? Na ukipiga shughuli zako na sisi unatuzingatia,
tamaa sasa.
Usiwaze, usiwaze.
unatuzingatia usio tunajua tena zile.
Poa pamoja, pamoja kwa kufeli.
Mara nyinyi amkatae kwa kataa wana nyinyi. Nyinyi ndio
Ah.
Sio piga shamba uishe
nyinyi.
Oya, sikilizeni basi,
mitini.
Hapa.
sikilizeni niwaambie, sikilizeni niwaambie.
Ah, mjomba utaupoza.
Msije mkazingua basi, mcheki basi mshikaji ndio.
Sasa hatuwezi kumzingua brother. Sema akizingua sisi tunazingua.
Azingui mwanangu,
Uhakika, uhakika, uhakika.
Sio apige mishindo yake huko afa
nakubali.
Hapa.
atupe bichi.
Oya poa basi, haina noma.
Washega.
Oya sasa,
Muelekeze ndugu yako.
Pamoja sana.
Huwa baridi.
Wamudumu. Muuzaji njoo mara moja. Ndio muda wenyewe wa kulewa. Unajua tena eh? Ikifika ile saa 8 au saa 8 usiku ile, tunapiga zile ngoma za hani. Naipenda sana ngoma ile. Sasa leta bia ya watoto kwanza ile. Ya watoto ile. Isengeti light ile ya watoto ile. Sasa hivi mdogo mdogo afu baadaye tunaagiza kali. Shilingi ngapi? Leta kabisa.
Baridi kabisa, ya baridi kabisa. Mimi ndo dalali mwenyewe kila siku yani. Nikishapiga hela zangu kulewa. Hii ndo la Dar es Salaam. Dar es Salaam utawaza nini? Zaidi ya mademu na pombe. Ila mimi furaha yangu ni pombe. Hii ndio pombe ya watoto. Wewe unywa au?
Nitakunywa baadaye.
Baadaye. I say. Dar es Salaam hiyo. Ukinywa na kuweka na tishu. Kijijini kule wanakuja na kitambaa cha leso. La ya pombe bwana ni chungu lakini inaingia tumboni. Si ndio pombe zetu hizi. Mwingine anakunywa vile vikali vile. Je, lakini analewa. Mida night yenyewe. Hapa na beti hapa. Tuna beti hapa. Masaa. Na beti. Mimi napenda pombe ila wanawake siwapendi. Lakini dada njoo kwanza. Dada vipi?
Poa.
Naona umepita mara kwanza nilikuona ujue. Umepita. Kaa kwanza hapa. Kaa kwanza hapa. Kaa. Kaa. Mambo.
Poa.
Mimi naitwa Wakwetu au dalali. Yaani mimi napenda kudalalia, hata wewe kinaweza kukudalalia.
Kweli?
Yaani mimi dalali hatari. Yaani mwenzako kila kitu nikiingia tu online. Na Google. Na Google. Na nikisha Google nafanya kazi ya kudalalia. Sasa nikisha dalalia vipi lakini?
Poa.
Unakunywa?
Ah, nakunywa.
Wewe mhudumu. Njoo. Nilipata mchumba hapa. Sasa mchumba wenyewe mimi na hela, sawa? Mimi ndio wake na Balesa. Mbona Balesa? Yaani mamangu na Balesa ni mtoto wa kaka yake. Ila yaani tumezaliwa tumbo hili. Tumbo hili moja lakini mama tofauti. Tofauti. Mhudumu njoo. Nisije nikatia aibu hapa. Mwekee na yeye.
Unakunywa kinywaji gani dada?
Mwekee watoto kama hizi, hizo watoto hizi.
Ya baridi.
Mwekee. Kwa hiyo hizi hapa hizi tunakunywa sasa hivi, alafu baadaye ndo tunaanza zile ngumu ngumu zile. Ukianza na kigumu utashindwa kumaliza. Lazima uanze na kilaini laini kwanza, alafu baadaye ndo unaenda vigumu. Unajua tena, yaani bia ladha ni ile ile. Lakini kulewa ndo kule kule. Mpe wewe. Kunywa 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 kunywa. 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 Kumbe unacheka hivyo. Mimi dai nakutafuta. Sasa unajua tuna chazo yake kijijini kule, lazima kutafuta. Vipi lakini?
Poa.
Upo? Unakaa wapi?
Nipo. Nakaa huko mbele mbele huko.
Mbele mbele. Mbele mbele wapi tena?
Kariakoo, Kariakoo.
Kariakoo. Mtaa matajiri huko. Hii Kariakoo iko sehemu gani? Ipo Buguruni, ipo Manzese. Maana unajua mimi town zangu bwana zinaishaga Mbezi, Kimara huko, si wapi huko, si huko huko level yangu huko bado haijafika huko. Kwa dalali wangu huko naye huko anakaa siku tunabishana. Unajua bibi, mimi na Bolt nimeanzisha mtandao wangu wa Bolt, una Google tu. Ndi ndi ndi. Nataka kitu fulani, ndi ndi. Wewe unataka nini sasa hivi? Si unataka bia? Hiyo nimegoogle tu hiyo.
Kabia.
Mhudumu, leta bia. Nimegoogle hapo. Vipi lakini?
Poa.
Uko mwenyewe?
Kwa mwenyewe.
Si uhakika? Wenyewe huo. Wenyewe huo. Yes, inakaa kweli hapa. Bado kidogo tu bia ikae. Kunywa bia, kunywa bia. Natoa hela zote. Natoa hela zote leo. Hivi nacheka mwenyewe ni mimi au pombe? Anioni mtu yoyote. Mhudumu njoo kwanza nikuulize kitu. Mhudumu. Sikia sasa.
Niambie.
Asikia akasikia. Oa, kuna sehemu hapa special za kulala.
Zipo.
Zipo. Shilingi ngapi?
20,000.
Ya buku hamna?
Hamna, hamna. Hamna ya buku.
Mimi na buku.
Ah, buku hamna.
Usipige kelele atasikia. Mimi na buku tu hapa. Hamna buku.
Hamna.
Haraka haraka.
Hamna buku.
Hamna. Sasa sikia, mkopo.
Mkopo hamna, mkopo hamna.
Mkopo hamna. Ah, poa poa lakini mama. Tunaondoka. Oya, sikia, tunaondoka.
Una hela?
Hela nazo. Hela, usi hela tu. Mimi hela nazo. Hela nazo kama zote.
Kweli?
Mimi nakwambia hivi, mimi mdogo wake na Bakhresa, yaani mama yangu na Bakhresa wamezaliwa tumbo hili, lakini mama tofauti. Mimi na hela. Hela. Kwanza naweza kaonga smartphone. Ah, ila hii ndio dalali yenyewe ya kubugia. Hela. Tusitiane aibu sasa. Tumekuja tusitiane aibu.
Sasa nataka nizione hapa kabisa.
Unajua mimi zako na hela. Sasa hela zenyewe sasa ilivyo kwa ilivyo nyingi sasa. Naogopa kukabwa. Jana nilikabwa jana. Nilikabwa. Nimeenda kuna nyumba ya mshikaji pale, nimeenda kuuza kama milioni 5 hivi. Nikapita mtaa kwanza, pili, wa tatu. Ah! Baada nikashangaa, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi. Bahati mbaya uzuri, kumbe nyuma kuna askari nimwambia wewe unapita nyuma yangu. Hapa Bakhresa yule ni mjomba wangu. Kama nilivyokuambia toka awali. Yaani mamangu na yule tumbo moja, ila mama na ukoo tofauti.
We.
Mimi na hela. Mimi dalali, dalali mkubwa. Dalali mkubwa kabisa. Bado kidogo tunataka kudalia Kariakoo. Pale Kariakoo nataka nidalalie ile. Kuna mzungu kutoka Marekani anataka ichukue Kariakoo yote.
We.
Kanitafuta, nataka Kariakoo. Sasa ile Kariakoo mimi nataka nidalalie. Yaani kwa na mimi maisha yanakuwa safi. Umeolewa kwanza?
Sijaolewa.
Ah, mimi sijaoa. Sijaoa kabisa. Lakini nilioaga lakini. Sijaoa lakini nilioa.
Za mwili wengine wapiga jihili mambo yawe shwari.
Nakwambia sikia, yaani mwenyewe maskani nakwambia maskani kwangu ni ama kule, si unajua? Maskani kwangu ndo hapo.
Ah, sio tatizo langu wewe. Bwana mimi nitakwambia sijui nini nini sijui nini, nikasema ah, sasa bado anazungusha zungusha. Kwa maana kusema ndio ile utawala hapa.
Maskani huko mwanangu, maskani kwenyewe mbona pambe tu. Si unaona mazingira.
Sababu utawala hapa, sababu kule kwa nilikuwa na nje tupo dhalani, hapa sasa tupo ndani. Hapa mazingira safi.
Kitokea show hapo ndo utaelewa.
Ah, bwana. Kwa bwana.
Hamna bwana, mdogo wangu hapo.
Chana naye tayari huyo.
Uko vyombo.
Wewe vipi familia?
Oh, fresh mjua.
Sana?
Ile ile man.
Utawala?
Utawala.
Ah.
Mpotea sana sema.
Mimi nipo mwanzo wa brand ya watu weusi mwanangu huko.
Ah, wewe nilisikia stori zako mtaani hapo. Ile mara pu.
Pwende. Pwende. Pwende.
Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari bila kujali natafuta kwa njia gani iwe.
Pwende. Hivi ni wewe mtoto wa kakaangu mimi kweli ninayekufahamu au labda nipo ndotoni yamkini naweza nikaamka? Wewe si ndio unaniambia kila siku mimi ba mdogo mimi chai tambi. Ukija nyumbani una muonekano mzuri kabisa wa kuvutia. Kumbe hizi ndio shughuli ambazo unafanya. Sasa kulikuwa kuna sababu gani ya wewe mimi kunificha?
Jirani vipi, mbona huonekani?
Ah, jirani nilisafiri kidogo. Nilisafiri wana mambo yaliingiliana. Nika nimetoka mara moja.
Haya, sio pole.
Kwa hivyo changamoto za maisha.
Haya. Vipi lakini nyumbani ulisawazisha?
Kwa hiyo Haya mambo alikuwa sawa kwa sababu alinielewa. Maana sikutaka ile litokea. Ndio basi.
Sawa basi vizuri.
Ilikuwa ni kuona natoka ndio siku na kabla eh?
Ilikuwa ndio siku ya mwisho.
Basi tu. Kwani mbona umepotea potea naye sana au ndio unalea?
Hamna, silei namlea shemeji yako nyumbani.
Ah, kumbe. Basi sawa, kuna mchunga anafuatilia mara moja. Basi tu utakuta msalimia. Niende mara moja.
Ah, sawa, na mimi naenda nyumbani kupika.
Haya, utamsalimia. Haya, sawa.
Mnapiga mnakimbia
Wa hizo mwisho za madogo wale wa mimi sipo.
Kwamba haina hiyo uongo. Haina kufagilia, haina hiyo, haina kucheza chura, haina hiyo, haina kudilitili, haina hiyo, haina kufagilia, haina hiyo, haina hiyo. Akuba asafamilia. Nakubali, nakubali.
Chungeni wanangu, msiniletee panya hapa.
Ah, wana utawa, wana
Yaani wenu sio kama kule chini, maana kule chini mpaka pale nimehama pale juu salama hivi kama nilitia nikasema ya na sipali nimehama sema watu visho hivi hivi.
Sema nini? Unajua hapo mwanangu sio kukaa sana.
Na kwenye harakati.
Sasa unajua hapa mjini hapa. Lazima kidogo ile tukapate. Mimi na katika harakati zangu zile.
Walitoka siku ile mwanangu mchumba mwenyewe sema sijawahi kumuona. Unajua.
Unajua mimi kusoma, hapo nimekuelewa.
Baridi.
Yes, sijakuelewa mapenzi, mwisho kumaanisha.
Sio? Baridi.
Watu hawajui tunakula kwetu tunakula lini, watu hawajui tunapata hela vipi. Watu kula poa, kula baridi.
Kwa mchumba mwenyewe sijakutana naye toka siku hiyo.
Achana naye babu, achana naye. Oe, ondoka. Mapaja. Nani? Maskari au? Mapaja maskari. Hakuna askari tuondoke bwana.
Acha mapepo. Acha mapepo.
Au mapai mwanangu. Watoto haina noma mwanangu.
Wewe.
Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha ya fine.
Hello.
Hatulali tunakesha kusaka bila kujali natafuta
Wewe shida yako nini wewe? Najua. Alafu ile leo nipa ile hela kwa hela kula. Wewe ushafanya kazi ya udalali.
wengine anadhurumu, wengine wanatapeli, wengine wapiga ili mambo yawe shwari.
So wewe unatakaje? Hiyo mimi hela yako nimechukua na nimekula. Ndio hivyo nakwambia kwa sababu gani? Hata kama unapaka chumba cha 50,000. Chumba cha 50,000.
Kwa kwetu vipi?
Ukiwa na 50,000 chumba cha 50 unatoa 50. 50 ya udalali na chumba cha 50 lazima utoe 50. Ah, blaza.
Naona ushaanza utapeli mwingine sasa.
Hamna. Hapa babangu tutajianzia hapa, njoo tuongee kidogo hapa. Njoo tuongee.
Mission Town.
Naongea na mteja hapa.
Naona unaendelea kutapeli watu wengine huko.
Hamna, kanasa. Si mtapeli kanasa. Unajua mimi dalali mkubwa. Dalali mkubwa anajulikana. Mimi naweza kadalali na hadi nikuibia siri kitu kimoja. Hadi wanawake mimi nadalaliaga. Mtu ukitaka demu kudalalia.
Vipi unataka kunipanga tena?
Nikaongea na kazi 50 hapa.
Kazi gani bana sasa hivi mashamba, mabanda, nyumba zote zimeisha. Hela yangu kama vipi bana, naomba unimalizie bana au kuna kingine?
Tatizo ni kitu kimoja. Na ufanya nao kazi. Ndio wananizingua. Yaani mimi kusema kweli kabisa ni vitu nimeuza. Nyumba niuze. Kila kitu niuze kabisa kwa sababu ya niami. Tatizo ni kwamba ni hao ambao nafanya nao kazi.
Sasa siku hiyo wakati unanipa hela zangu naondoka, unaniambia bana kuna kazi kidogo ambayo unamalizia ili utamalizia hela yangu. Ila mpaka sasa hivi na yaani nashangaa tujaonana.
Tatizo yule bosi yule. Nishampa hati kila kitu nishampa, afa bado hajaimalizia hela yangu.
Nikipiga simu masaa yote unatumika. Mimi mpaka sasa hivi nashangaa nakutana na wewe unaongea na simu, ila simu zangu mara zote unakuwa unatumika.
Blaza mwambie tu moja, kale kadada kale achana nako. Kale kambea kale. Kale wanatugombanisha mimi na wewe tusifanye kazi. Wewe mwanamke ukimpigia simu, hata kama mimi napatikana utasikia hapatikani, akana napatikana.
Kwani bado nakudai shilingi ngapi kwani?
Kama laki na 50, kama
Unajisahau.
Laki mbili unadai, laki mbili unadai.
Yako unataka uniambie ni lini hela yangu utanipa?
Kwani ungeniambia ukweli kwamba baba mdogo, mimi nafanya hivi kazi hizi, nazibua vyoo, nafanya hivi, ndio utaratibu wangu wa kutafuta riziki. Kulikuwa kuna ubaya? Kama umeweza kunificha kazi ambayo inakupa riziki, inakufanya wewe uweze kuishi, ina maana kuna vitu vingi sana utakuwa umeweza kunidanganya mimi kama baba yako.
Maisha ni bao la kete, siku zote halina suluhu. Lazima mmoja ashinde. Na ukishindwa kubadilisha maisha yako, basi hakuna mtu yeyote anaweza kuja kukubadilishia wewe maisha. Kwa sababu kuficha kazi ambayo unafanya, unajitengenezea laana, unaididimiza ajira yako. Sasa kama mimi baba yako mdogo naweza ningeweza kupata tenda kibao tu kama hizi ambazo unafanya, lakini sifahamu kama unafanya kazi hizo. Kwa thamani kazi yako. Sasa mimi nilikuwa napita tu kama mpita njia, ndio nimeweza kufahamu kama unafanya shughuli hizi. Aya, ndio zimetokea kazi huko, kumbe ba mdogo ndo kazi zako za kufungua funua vyoo, sijui kusafisha. Si unakosa ajira? Na kuomba upambane, uipe thamani kazi yako, kazi nayo itakuthamini. Mimi napita kama mpita njia tu, naelekea na shughuli zangu za kila siku, ila badilika, si unanielewa? Endelea kupambana, Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki. Hukusoma, hukupata elimu, huna ajira. Kama hicho ndio umeona kinakupa riziki, basi kiweke wazi, wala usione aibu. Hivi ukiona aibu wewe hapo ulipo, unadhani ni nani ambaye atakuja wewe kukupa hela ya kula? Pambana, punguza upumbavu katika akili zako.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Sasa hapo utakupa jana. Jana kitu kama hicho utakupa hela yako jana.
Leo
Ah, kesho jioni nitakupa hela yako kesho. Kesho jioni nitakupa hela yako.
hiyo kesho jioni nisipokukuta maskani kwako pale,
Ah, maskani
wewe utaniletea hela au nikufuate?
yote sawa tu, maskani si hapo. Tutabonga mwanangu.
Wewe simu zangu unapokea, mimi nakutaka unaongea na simu, yani nikikupigia wewe unatumika masaa yote.
Ah, sija kublock rafiki yangu.
Ila shida nini?
Ah, mtandao wenyewe kale kadada kale, kale kadada kale. Kadada kale, sio kale kadada kale. Kambea kale kadada kale.
Bwana dalali, mimi nataka nikupe option mbili wewe. Usiponilipa hela yangu, yaani kesho kutwa, hiyo kesho achana nayo. Hiyo kesho kutwa nikikutana na wewe, mguu wako mkono wangu.
Ah, tusifike mbali huko. Tusifike mbali, wewe una familia bwana, nipe mkono. Nipe mkono, mimi na familia.
Mimi na wewe tumeahidiana hela yangu utanipa baada ya siku 3. Ila siku 3 zimepita, nikikupigia simu zangu mara unatumika masaa yote. Yaani sasa hivi dakika za mwisho nakutana na wewe bado unaendelea kutapeli watu wengine.
Yule mwanamke anayekwambiaga achana naye. Yule mwanamke anayekwambiaga achana naye. Yule achana naye, yule mbea ndio maana tugombanisha. Wewe ukimpigia simu kwamba mtu apatikana, wakati anapatikana.
Basi sawa.
Ile kifanya kwa sababu kanasa, ingia pale kuchukua 50,000 na kutumia 50,000 na kupa 50,000.
Kwa hiyo hela yangu unanipa nusu nusu.
Asa kupunguza deni, mdai afungwe blaza, mdai sio kinifunga mimi. Mwewe nadai.
Da. Wewe ni utapeli bwana. Wewe ni utapeli.
Hamna blaza, sio utapeli. Sio
Hiyo kesho nimekwambia achana nayo, hiyo kesho kutwa. Hela yangu mwana.
usijali blaza, mimi nakupa hela.
Hela yangu mwana.
Mimi nitakupa nani?
Najua ushaongea sana bwana.
Mkono bwana, nipe mkono bwana, nipe mkono.
Dalali dalali.
Ah, nipe mkono.
Ushaongea sana bwana.
Mkono bwana. Familia. Familia bwana.
Sio familia bwana, mimi hela yangu naitaka bwana, unajua.
Au sio wasiwasi, ajenga tajenga. Mimi hapa tugombana watu kidogo rafiki yangu.
Nakwambia nimeona kule chini mwanangu, umenihamisha, umenishawishi.
Ah.
Japokuwa wewe una shida ila ndio hivyo.
Hamna shida, familia fresh sana. Unaona hivi? Unataka majumba au nani? Unajua mchezo napenda sana, napenda sana mchezo napenda sana.
Nakwambia mwanangu. Hela yangu mwanangu.
Ah, hamna bwana, napata bwana, napata bwana, napata bwana.
Mimi nakwambia mwanangu.
Sana wasiwasi. Unapata, unapata. Asante sana. Ah. Jamaa,
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Kwa shoga yangu tunaondoka hivyo.
Tunaondoka. Ila jana ulinikera shoga yangu.
Nimekukera nini tena?
Ondoka nini nishakumbuka, yaani nishakumbuka tukio jana ulifanyia.
Tukio gani?
Tukio gani unajifanya umesahau au?
Sasa unikumbushe maana tumeongea mengi.
Kuhusu yule bwana.
Hey, tunashakumbuka.
Sio kusule bwana, wewe nimekusema nimekusuuza wewe. Naona tena sijakusuuza vizuri.
Umenisuuza,
Yaani kama vyombo wewe havijamaliza takataka.
Umenisuuza nimekuwa vyombo.
Utajua umekuwa vyombo au nguo.
Nimekuwa vyombo.
Tutajua hapo hapo kama wewe vyombo au nguo. Yaani wewe mishe tumefanya wote. Sijui nalielewa. Bwana tumempiga wote. Sijui nalielewa. Kisha hapo kaambia wewe na hela, simu, kila kitu kaondoka nacho. Wewe hiyo vipi? Nitegemea utakavyoondoka shida zitakubana tena. Nilikwambia baba, hapa utarudi, hii ndio da. Wewe hiyo vipi?
Yaani nishaanza kukuchukia shoga yangu wewe.
Ukadhani ukinichukia mimi najali. Sijali ya shoga yangu ndo kama hivi nanenepa, sijui nalielewa.
Baba umenenepa umekuwa putwa.
Utajua hapo hapo nimekuwa puto au mfuko.
Ah, baya yaishe.
Yameisha hiyo vipi? Muda mwingine nakwambia ukweli bwana.
Yameisha dada, yameisha. Au unataka uyazue mengine au?
Sasa ni mengine nakwambia ukweli.
Yameisha, nishakwambia yameisha. Ukweli huo, ukweli huo.
Yameisha hiyo vipi? Alivyoanza nilikwambia yameanza.
Yameisha baba. Usijifanye na domo lako hilo kaa kwa hapa upo baba.
Wewe kiuno kasha yake mbwa.
Upo. Upo.
Nipo.
Kiuno kanyigu.
Mwangalie miguu kama miti ya genge, sura ya kuchachuka kaka kali maula mwaka juzi.
Baba.
Mtu ondoke zetu.
Yameisha baba. Niache nini?
Tutakuja kuletea na vigoma.
Niache nini? Nimeshasema yaishe.
Twende.
Twende ndio.
Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari.
Dada hilo limejazia nyuma mtoto mashallah, nyuma uone au hauoni chichi saa 6 upo dada mzuri upo shikia shia unaona ona nyuma huko nimejazia dada. Ona wewe dada wewe. Hapana, sura mbaya.
Najiandaa hapa mpaka miguu inauma.
Yaani mimi hapa miguu inafanya natetemeka. Yaani hata sielewi yani hapa.
Hiyo hapo shoga yangu. Tujaribu bahati kwanza, nani ataenda?
Jaribu tu.
Kaka, mambo.
Poa vipi?
Tuoni.
Naona kwani vipi sasa?
Haraka tu.
Yaani langu mimi nimefanya nini sasa?
Kwani hauelewi au?
Wewe malaya.
Kama unaniona mimi
Chini.
Tuoni.
Ni vipi nyinyi mnajielewa kweli au?
Tuelewa nini?
Afu mbona wadada wazuri tu afu kazi mnazofanya hivi yani hamfananii kabisa nyinyi.
Ndio kazi zetu.
Haya sawa basi tuseme ndo nini ndo kazi zenu. Msione kila mtu basi anayepita pita tu njiani mkazana naye na tabia kama za kwenu sawa? Mimi sio malaya nyinyi.
Huyu vipi huyu?
Huyu mwangalie kwanza, sendo vile angalie kwanza miguu ile kasana vile kafuba kasha tuna chekechea.
Kofia kubwa. Imebuta sasa kama ya kuchezea nani? Ovyo. Yaani angekuwa mzuri angeringa.
Achana shoga yangu kwanza, mtu mwenyewe hela anaonekana anasimamisha basi.
Yaani yaani
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
Kwani wewe kaka vipi? Unanijua? Mbona kama una kwanza kaka unanuka. Kaka mwenyewe ananuka, muone kwanza. Sina kisonono wewe. Hish. Naona mshangaa huyu unamjua kaka? Unamjua? Kwani mnajuana? Wewe ndio ulioniambia yule ambaye Samboy? Ndio huyu. Anavaa shati imekuta meno pale anafanya kazi darasani.
Ndio anafanya kazi benki, yani anapiga pamba nini, anakuja kashani hapa.
Kwanza kuna na vipi sijui.
Hapo anakuja msafi nini, yani kashani hatari. Yaani hata haiwezi. Kuanzia leo tusijuane, ukiniona popote unipotezea mimi nikupotezee, na kwenye simu usinitafute wala nini, kwa hiyo tusijuane, ndio hivyo yani.
Kipande inakuwaga kipengele na kuwa boya mwenzangu namweka mbele.
Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele, tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa sa kwa kupiga kelele kama matangazo ya vifo.
Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari.
Wewe kijana.
Wewe vipi unalia mchana wote huu? Jua hatalijazama.
Wewe kijana. Unajua kuvuta bangi mbele za watu ni hadharani au? Ni kesi ya jinai hilo.
Vipi kwani hujaoga mpaka saizi?
Jaoga.
Mbona kama unalia?
Usiwe mwanaume anauza makopo.
Bado tena mkumbuka mume bwanako anakuta makopo.
Ndio.
Bah, maskini ya Mungu. Unajua kuna wazee wanasema kwamba ukiona mtu mzima analia, haswa kwa upande wa mwanaume analia, lazima kuna jambo. Hebu nipe siri wala, kwa nini unalia? Japokuwa unijui, lakini sasa akianza kafiwa hata na baba au mama, akatoa machozi moja tu. Lakini ukiona analia, unajua kuna jambo. Shida nini kijana?
Bana majanga. Majanga makubwa.
Majanga gani haya?
Bana kuna mchumba, kuna mtoto mmoja hivi. Kwanza mtoto. Yaani mapenzi yanaumiza sana. Bwana mimi nilikuwa na mahusiano na mtoto mmoja hivi. Mchumba kishua, mzuri mzuri, bonge bonge hivi. Sio unajua. Sasa yule mtoto.
Shida nini? Wewe nielekeze. Mtoto na mapenzi. Mapenzi haya.
Acha.
Sasa kwa unalia sasa, umefanyaje mpaka unalia?
Mtoto. Sikumwambia kazi ninayofanya.
Acha nicheke. Unajua sisi ndo watu tunafiki vipi? Wewe unamtongoza demu high class. Upo low class. Alafu unataka demu mzuri. Unamwambia kazi gani unafanya kwanza?
Jomba. Nakuta makopo.
Mungu wangu. Kwa kijana unataka kuniambia kwamba wewe unakuta makopo. Ukaenda kwa demu umeshaini au sio?
Yaani wanaume haya, yaani sijui hata nifanyaje, yaani sijui hivi ni mwanaume ni sahihi.
Shogangu una moyo kwamba bado tena mimi yule bwanako mkuta makopo.
No, tangu zile inakuwa safi, nikikutana naye inakuwa safi nini?
Ah, au sio? Ukienda unakuwa umedamshi nini?
Mtoto alimdanganya yule.
Alimdanganya.
Nikubali.
Kwa hiyo kuwaje niseme kuwaje hapo bado sijakuelewa kwa nini
Yule mtoto nilikutana naye wapi? Nilikutana naye siku ninakupima na makopo yangu. Yaani mimi nibeba makopo hivi. Ile kafa benivu. Nikakutana naye na shoga yake, sio nenda kwa mangi, sio nenda kwa nani. Tutoka varangada pale, tukaonana. Baada ya kuonana pale, akanikataa.
Kazi unayo shoga yangu. Bwana wenyewe sasa hizi ndo hawa anaunga unga hapa. Kwanza hela kwa hela gani anayokupatia wewe? Kazi akakuta makopo akauze kwa kilo 300 akuonge wewe.
Mimi naona kujitunza. Hamna tu nilimpenda hivyo hivyo, alinidanganya, ni tajiri nini.
Kwa hiyo bado unamisi hapo ulipo.
Ndiyo namisi.
Ana lolote, ana mbele na nyuma. Kwanza mimi nilivyomuona tu nikaishiwa nguvu. Hana mbele wala nyuma. Kwanza mwanaume mwenyewe ananuka. Sasa unamisi nini? Ah, unamisi nini? Kumuogesha au? Dada nilivyomuona shoga yangu lilinishuka. Nikajua labda ana gari, ana ndinga huko barabarani na mimi nitafutie. Kumbe anaokota makopo. Ndio, unamkumbuka nini cha maana kinachofanya umkumbuke?
Yaani tunalia kwa sababu walimdanganya nini, sio kwa sababu nalia kwa uzuri, hamna, nahuzunika yani.
Kwa hiyo bado unampenda? Bado unampenda?
Ndio nampenda.
Kazi unayo shogangu. Maana mwenyewe hana mbele wala mbele wala nyuma, yaani haeleweki. Wangu nilikwambia na mimi sije kanitafutia bwana, mimi bwana nitajitafutia mwenyewe. Sawa. Mimi nijitafutia mwenyewe, bwana zako wanaokota makopo hao kwako. Sawa. Mimi nitafutia, mimi nimeoga nataka niende zangu huko mbele kutembea tembea. Na kaoge saa hizi muda umeenda.
Ah, sawa.
Haya poa, mimi naenda. Mimi niende kaoge basi jiandae.
Haya,
Haya poa, baadaye.
Haya mapenzi yanaumiza jamani.
Umefumwa yani.
Baba.
Umefumwa mpaka ukafumaniwa.
Acha wanangu ndio hilo yani. Ninapo nawaza ni
Sasa ndo unalia.
Sasa
Yaani vijana bwana, mnalia mapenzi.
Acha tu. Hivyo.
Okay, sasa sikia. Una bahati sana kwa sababu gani? Aliyekuuliza ni mtu ambaye
alifanyaje?
Yaani aliyekuuliza swali hiyo ni mtu ambaye si nikwambiaje? Bahati moja. Sasa siyasoma sana nimesha darasa la kwanza. Nilikuelekeza si wazungu wakwambiaje, si wazungu wakwambiaje wazungu wale. Sasa basi tu. Nataka kwambiaje? Mimi bwana ni dalali. Yaani mtu ambaye amazing. Mimi ni dalali.
Ngoja kwanza, amazing najua amazing ni mahindi hayo. Kwanza amazing ndio unanichanganya.
Kwa Kiswahili mimi ni dalali. Sasa mimi sio dalali wa nyumba, wa viwanja. Mimi dalali wa kila kitu.
Ah, usiniambie.
Yaani ukitaka demu na kudalalia. Demu nampata muda huo. Kwa hiyo sasa kitu kimoja tu. Kama una shida yako unajua kazi, si ndio?
Shida yangu kazi.
Kazi inasababisha hawa. Kama kesho utaongoza demu mwenye kazi yako. Sasa demu anakuta makopo, unamtongoza ile mambo yawe sawa. Sasa sikia, kuna jamaa, kuna bosi fulani hivi. Kwa alikuja na kifua.
So hiki hapa baba. Chest, anasema chest.
Una moyo?
Moyo nao.
Sio moyo unajua wewe.
Moyo nao.
Na kifua?
So hiki hapa kifua uone kifua hiki hapa.
Ah.
Chest. Haya. Chest.
Sikiliza kitu kimoja. Mimi bwana dalali. Na kuna mshikaji fulani hivi anataka kuchukua vijana vijana wa kiume. Kama mimi kama anapata shida anachukua anabeba. Sasa mimi nampelekeaga vijana kama nyinyi. Kila kijana anapata shida nampelekea.
Mimi kazi ngumu nazifanya. Sio zege, sio ujenzi, sio nini. Mimi kazi ngumu nazitaka, ndio kazi zangu, sio nichoe maokoto.
Jamaa na hela.
Twende.
Na mimi sio wa kwanza kupelekea vijana. Na tabia sio anapata kazi tofauti tofauti. Nawapatia nampelekea, nachukua nampelekea. Sasa tukifika kule mimi dalali sawa. Tukifika kule, sio napewa hela afu anaanza kuninyima.
Sasa kwenda twende watu kafanya twende ukanionyeshe mimi nipige show.
Okay. Twende anakaa juu hapo, anachukua bondeni hapo. Nani? Hapo kwa Basopa hapo bwana. Ndio Basopa mwenyewe tajiri yangu. Yaani ndio wewe kila kitu yani.
Fresh.
Cha msingi una moyo.
My heart now.
Nilikuwa naenda hapo chini, ngoja nivunge. Sababu kwa sina Aisha sana, ngoja twende, twende.
Uhakika?
Twende. Twende usishangae kijana anasema kifua. Una moyo.
Usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Ah. Tajiri.
Vipi wewe? Tajiri nani?
Ah, tajiri.
Tajiri nani? Mbona vinakunushia? Kwanza mimi na wewe tushamalizana wewe.
Ah, sisi binadamu bwana. Kwa hiyo sisi tukiwa binadamu tukifanya kazi moja sio kama moja kwa moja. Yaani tukifanya kazi ikienda hivi ikinyoka, tutafanya kazi nyingi.
Hizo unaongea sana. Shida nini?
Ah, usiogope tajiri, unajua mambo yako. Yaani nani mambo yako mimi najua kwamba bosi wangu napenda hiki na hiki na hiki na hiki. Nimekuletea kazi bosi wangu, mbona sema mengi?
Kazi gani?
Ah, kazi hapo hiyo.
Chafu chafu kazi yenyewe.
Ah, bosi sasa kila kitu bosi.
Hem, geuka. Listi kidogo.
Umeona?
Unaweza kaniacha ngaongea naye kidogo.
Hamna shida, nimeshamuelekeza kabisa kila kitu nishamuelekeza na akaniambia na kifua na moyo.
Ah?
Eh.
Ah, usiniambie.
Eh, ndio hivyo.
Basi, hebu shika hii simu angalia mambo ya YouTube.
Ah, Na mimi kesho nanunua simu yangu kesho.
kidogo. Tete kidogo.
Hii kitiki.
Kijana.
Eh.
Yajenge kidogo.
Ona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala,
Bosi vipi bosi? Hata mambo ya kijinga jinga rafiki yangu unaniletea mtu aeleweki rafiki yangu. Mimi nimekwambia nini bwana? Kila siku nakwambia kitu gani? Wewe sijui binadamu gani. Lazima uniharibie kila siku. Hivi ushafanya kazi ambayo imenyoka wewe?
Bosi samahani bosi.
Samahani ya nini? Hebu shika nauli ondoke zako. Mimi sitaki mambo ya kijinga. Na unanijua kabisa.
Mimi shangaa bwana unasukuma bosi wangu pale.
Mimi nasukuma kwa nini usije? Shika nauli ondoke zako. Mimi sitaki mambo ya kijinga jinga.
Sawa bosi. Sasa yeye ana shida na hela. Sasa kwa nini?
Nimekwambia uende.
Ah, bosi samahani lakini sikujua.
Nitakufungulia Mungu. Wala nenda bwana.
Ah, kijana ana shida nyingi kijana. Ah, kijana anafanya kukoa.
unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila.
Hapo nimekuona. Wewe kulifanya nini vile? Ndio mwanzo miogo. Ndio mwanzo miogo. Mwanzo bibi. Wewe bosi wangu apokee simu. Apokee simu kwa ajili yako. Kwanza na hasira kwanza, na hasira kishenzi yani. Nilikuwa na hasira na wewe. Hapo natuongee sasa. Nimefanya nini pale?
Wapi?
Wewe pale nikupeleka kwa bosi wangu, hapokei simu kwa ajili yako. Mimi nampigia simu apokee ujue, maana umenizaisha sana ujue. Kama kusaidia wewe kwa kusaidia kwa nini au
Tulia. Hii story yenyewe usinichokoze mwanangu. Mashetani yangu alilala hapa. Usiniamshe.
Haya, shikoni hapo ni mateke au sio? Nimekuta bado kwa analia, sio uko analia pale.
Baba. Sikiliza nikwambie. Ile kazi kama unaona rahisi, nenda kafanye wewe. Sawa?
Kwa kazi gani wewe bwana?
Ile kazi kama unaona rahisi kafanya. Wewe kwa nini mpaka mnipeke pesa kwa kazi yako unafanya? Hujui?
Ndio bosi wangu ndio pale anatoa kazi, kazi pale anatoa.
Ah, ndio bosi yake anatoa kazi.
Yaani bosi wangu anatoa kazi.
Kafanye kazi sasa wewe.
Ah, mimi dalali.
Wewe dalali.
Eh.
Asubiri sisi tukudalalie.
Mission Town,
Wewe unaangalia dalali bila dalali. Dalali sio dalali kama dalali.
Wewe ni lamu mimi ndio wewe kama wewe mkali wangu yangu bila kuna nini kuna juisi yangu au wewe unaongea mburi unaongea sana. Mjomba.
Nisikilize kwa wewe nikwambie. Nisikilize kwa umakini. Nisikilize kwa umakini mdogo wangu. Nikupeleka pale uongee na bosi, cha ajabu unamsukuma bosi. Mimi bosi wangu nikimpigia simu moja tu. Bosi na shida na hela alikuwa anatumia.
Bosi anakuwa yule.
Yule mimi bosi wangu yule alinipa ya kibao. Mimi napigia simu bosi na shida na hela hapa anipa. Bila kumpinga. Mimi napeleka vijana pale.
Mjomba yule sio bosi yule baba.
Nani kama sio bosi wangu bosi wangu.
Yule bahasha yule. Asa na wewe jichanganye.
Basi kivipi mbona basi wapi bwana?
Baba, wewe na bosi wako. One day yes. Songai sana. Bosi wako ni tatafuta.
Mission Town, Mission Town.
Sijui tu kwenye simu, niko busy baby na kucheki.
Basi nimekuwa ndani.
Sasa nilikuwa nimemiss vitu fulani mambo yetu, nikatoke.
Da. Yaani nita kuamini wanaume, maana wanaume waongo sana nyie.
Sasa unaona mimi nafanana na uongo kweli. Sasa wanaume waongo sana kwani ni wote wanaume waongo sana.
Hapo mwanzo nilikuwa na mwanaume kanidanganya, ni tajiri, ana hela, ana nini, kumbe ni muongo. Ni mvuta makopo tu. Labda na wewe utaweza ukaa upo hivyo hivyo.
Angalia kwa uongo taji makopo.
Inawezekana tu ile utaweza ukawa umeazima ili niridhishe tu nifariji.
Eh, dada. Kuna vitu vya kuazima lakini sio gaga. Yaani wewe usiwe na wasiwasi, pesa ipo kokote unapotaka kwenda, nguo yoyote unataka kuvaa utavaa mchumba. Au unasemaje? Kwa hiyo toke. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu matajiri hawaongeaji sana. Mimi nataka nifanye vitendo kwako, unajua.
Mimi kila siku nikwambia kitu. Kila siku naanza kujenga. Lakini nikianza kujenga, nimetafuta hela. Nikipita maeneo kama haya, nikiona tu nyie. Ah, na zawadi kujenga. Vipi lakini? Wewe fresh yani. Kila kitu yani utawala sio. Unajua sometimes sina shida ya kitu kimoja. Nikiwa sina hela au nikitafuta na nikataa. Nikiwa na hela fresh.
Hamna.
Si unaotaga sometime.
Mimi nakupenda.
Eh? Yaani unajua nini? Siku nikiwa sina hela nikutafuta ukanikataa. Wewe una hela. Umetafuta, nimekutafuta. Ah, ila wanawake bana si mnanusaga.
Hamna.
Chazi kwanza. Ah, ise. Ah. Haki ya Mungu lazima niende Ulaya. Sasa hizi pombe bana. Yaani chungu si alikuwa anataka pombe sio kwanza nini?
Mbona kama sikuamini.
Ah.
Naona kama utanichiti vile. Ndio na nyinyi mkali labda umezima gari.
Ah, wewe usijali, usiwaze hivyo vitu vidogo.
Tujue uniridhishe tu basi.
Usiwaze, pesa ipo. Pesa ipo, usiwaze.
Kweli.
Wewe kuchiti bwana, achana na hilo mtoto. Tunakupenda kutoka moyoni. Jamani, tukapata jasho kwa uoga, acha uoga. Ah, basi poa, tuondoke.
Hamna.
Sawa.
Sawa.
Mtoto kali maisha mtoto.
Ah, sawa.
Au sio?
Yes.
Mtoto kali maisha bwana.
Yaani mimi kila siku naanza kujenga. Kila siku naanza ninunue kiwanja.
No! No! Kinachokunitetemesha nini? Yaani unakaa kuna kunywa pombe na kile wewe? Nyumbani niachaje mimi?
Hamna mke wangu, sio pombe, yani maji.
Maji?
Ndio.
Kumbe mimi unanitoa ufahamu akili sio pombe unaniambia maji.
Mke wangu ni maji kabisa.
Na huyu ni nani yako?
Ah, huyu rafiki yangu.
Na kama nakupatiana hivi unaniambia rafiki yako?
Huyu rafiki yangu rafiki yake.
No. Mume tafadhali, tafadhali. Sitaki shari na wewe. Yaani nyumbani kule na chochote unakuja kunywa pombe unakuja kunywa. Kwa nini mume wangu unakili wewe?
Mke wangu hamna, ni maji sio pombe.
Maji unanitoa akili mimi na wewe ni pombe ujue mume wangu. Usinitoe ufahamu akili na akili zangu timamu ujue.
Mke wangu sio hii sio pombe, haya ni maji.
Wewe mwanaume, wewe mwanaume usinichanganye. Usinichanganye. Yaani kumbe shida kuna chia kila siku mnakuja, kila siku mnatembea wewe yaani ingekuwa ungeweza.
Mke wangu sio hivyo, mke wangu anasema sio hivyo.
Yaani usinigawe, yaani wewe.
Hamna mke wangu, hii sio pombe, haya ni maji.
Unafikiria kwa nyumbani mimi nitaishije? Yaani wewe Mungu kwani hela zako zote zinakuja kumalizia huna akili?
Mke wangu hamna, kwanza kuonyesha wewe kama niko wapi.
Kanionyesha nani? Kumbe ndo tabia yako ushazoea, si ndio? Wewe dada, natakaje kuhusiana nini unakaa na bwana watu kuna kuja kuna kunywa na pombe?
Unatakaje? Unatakaje?
Tafadhali dada usiniulize swali kama hilo, unanitia hasira ujue. Hebu niachie.
Hauna jipya.
Sina jipya. Ndio unasikia mama yako anakuongea.
Huna jipya.
Unasikia?
Mke wangu sio hivyo, mke wangu sio hivyo.
Wewe, hauna jipya. Wewe usifanye kitu.
Mwache, mwache, mwache. Mwache, mwache.
Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission Town. Kila siku napambana maisha yawe fine, hatulali tunakesha kusaka salari. Bila kujali natafuta kwa njia gani, iwe heri au kwa shari, ili mradi town mambo yawe shwari. Wengine wanadhurumu, wengine wanauza mwili, wengine wapigaji, hili mambo yawe shwari.
Kuhusu masuala kutoka kwenye mziki, usijali ukiwa unaimba, ukiwa unaigiza, yani dunia nzima itakujua. Au unasemaje kijana? Eh? Au unasemaje? Usio na wasiwasi, yani wewe utatoka na utakuwa mkubwa. Yani hapo umefika sehemu husika. Au unasemaje kijana wangu?
Hebu niache bwana.
Acha ushamba dogo, utagongwa. Acha ushamba wewe, mtoto wa mama, tafuta hela.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani, Namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.